Alime. Hapa Nairobi kwani mtu analima nini sasa?
Hiyo ni kali, hiyo ni kali, hiyo ni kali kweli, hiyo ni noma, hiyo ni noma.
Alafu tena niliona sasa nitoke tu kwake juu ukitaka kukula anakwambia hata kuna wengine wanakulanga tu wafikiriange ati nafaa mtu afanye kazi. Umefanya kazi unakula saa 6 ya usiku, ukikaa chini anaanza nilimwambia madam, hii chakula yako ikuleta hapa, nilikuja kutafuta pesa na nikatoka nikamuacha.
So pia chakula ilikuwa shida kukula.
Chakula ilikuwa shida.
Unafanya kazi mingi, chakula ni shida.
Ukianza Ukianza kukula na kuimbia, kuna wengine wanakula, wanaweza kula hata sinia moja. Eh? Nikasema hii nayo siezani nayo hii sasa. Chakula ni mafi, hata unaikula unaipeleka kwa choo, saa mtu anakuongelelea na unamfanyia kazi. Kwani anataka ufanye kazi na uko njaa?
Ni ukweli. Remember this is Mpole and this is the World Boss Show. Remember show ambayo itakwenda kuleta boss katili, boss wa wale wamekutendea wema, yani boss wenye watenda maofu na boss ambao wanaleta mazuri au mema, tutakuwa tunaweka hapa ndani ya show. Remember, kama huja subscribe, consider subscribing, sharing, liking and comment as you continue. Remember this upcoming leading show in the country, a World Boss Show. Hey, na leo ndani ya show tuko na madam ndani ya show, sijui anaitwa nani, atatuelekeza, atatuambia anaitwa nani, anatoka wapi, ameajiriwa, amedhulumiwa ama amefanyiwa mema, na kama amefanyiwa mema atatuambia mema gani ambayo amefanyiwa hapa ndani ya show. Remember ni World Boss Show. Najua sasa kaa vizuri leo tusikie story, maana mambo mazuri acha. Madam, mambo?
Nzuri.
Waitwa nani labda?
Mi naitwa Millicent ama Milly.
Hey, unaitwa Milly, Millicent au Milly.
Milly.
Karibu sana kwa show ya World Boss Show.
Asante.
Hii show ni ya kuleta mabosi katili. Umeajiriwa?
Nimeshaajiriwa.
Wewe kwenu ni wapi?
Mimi kwetu natoka Siaya.
Wewe ni wa Siaya County, Nyanza Province. Huku natoka Siaya. Karibu sana kwa show. Umeajiriwa?
Nimeajiriwa.
Umeajiriwa.
Yeah.
Iwe kazi yako umewahi na boss?
Nilidhulumiwa na boss. Boss unamfanyia tu kazi vizuri, anashinda tu Milly, hebu kuja kidogo. Ukienda hata kuna kenye anakuambia. Alafu anakuwekea kazi hapo, anakuwekea kazi mingi hivi. Unavumilia tu juu unataka pesa.
Okay, anakuwekea kazi mingi. Yaani kazi mingi ni kama gani hiyo? Kazi kama gani hiyo ndio mingi ile? Ni gani hiyo?
Hiyo tu ya nyumba.
Sasa kuwekea kazi yani inakuwa mingi aje? Mimi najua watu ni kufua nguo na kupika. Kuna ingine?
Ah, ukianza tu kufanya kazi saa 10 utamaliza saa 6 ya usiku.
Oh, so ukianza kazi asubuhi, unaanza asubuhi saa 10?
Eh.
Unamaliza saa 6 usiku.
Eh.
Saa kupumzika ni only 3 hours 4 hours umeamka tena.
Eh, umeamka tena.
Na hiyo na mshahara wake ilikuwa aje?
Alikuwa ananilipa 7,000.
7,000.
Ndio.
Na hiyo ulikuwa unaridhika nacho?
Ah, nilikuwa tuna yani tunafanya tu juu saa bado niko na shida.
So shida ndio ilifanya kwamba unasema tu ah, wacha ni Uvumilie.
Nivumilie. Ndio.
Na he. Na hii ukaajiriwa, uliacha hiyo kazi ama ulichukua hatua gani? Kwa sababu unajua ukidhulumiwa pale lazima uchukue hatua. Ulichukua hatua gani?
Alikuwa na nitusi mimi ni stupid na mi naona mimi sio stupid. Eh, ananitukana mi ni stupid. Kila saa tu, kila saa Milly uko mjinga, uko mjinga. Unajua hiyo 7,000 na kulipanga. Unadhani narogotwanga? Eh?
Oh,
Inarogotwanga. Sasa alikuwa ananiambia tu hivyo kila saa, kila
So unasema alikuwa anatake advantage ya kosi anakulipa 7,000, sasa alichukua advantage ya ku
Mpaka wapita njia wanajua ninalipwa 7,000. Eh.
So alikuwa yani anakushautia na kukutusi. Matusi ndio
Eh, ukifanya kitu kidogo. Eh.
Yaani ukifanya ukimistake tu kidogo anaanza kukutusi na kukunini.
Eh. Anaanza kunitusi.
Kosi anakulipa 7,000.
Eh, alafu kenye ilinibo sana anachukua jembe ananipea ati nende lilime. Hapa Nairobi tumekuja kutafuta pesa. Unafanyia mtu kwa nyumba kuanzia saa 10 mpaka saa 6 ya usiku. Alafu anakwambia ati anti, ati kuna shamba ingine hapo nje kidogo ya mboga, chukua hii jembe uende upalilie. Unajua kenye nilifanya? Nilichukua hiyo jembe nikapiga kwa mawe pap, ikapasuka mara mbili. Nikarudi, Mama Alpha, jembe imevunjika. Asa anti umevunja jembe aje? Nikamwambia mkono wangu ilikuwa kubwa hata imefanya jembe imevunjika.
Kasema si ungesema mapema, nikarudi kwa nyumba. Kwanza hiyo siku aliacha kunipea shamba, aliacha kunipea Jembe.
jembe. Kwa sababu unavunja?
Eh, navunja. Sasa nilikuwa najiuliza, mimi nimelima ushago. Nimekuja hapa Nairobi nitafute pesa, nitengeneze mwili at least hata nisikie kwa ati shida imetoka kidogo. Tena nimelima ushago, nimelima mpaka 1 acre fund. Nikachoka na kulima. Tena nikifika hapa Nairobi mtu anipee jembe nilime. Nilichukua hiyo jembe na nikachapa chini na ikajigawa mara mbili.
Yawa. Hadi shamba Nairobi ulime.
Imagine.
Kwani yako
Ushago nimelima nikachoka, hata nilitoroka juu ya hiyo
Wewe ulitoroka nyumbani juu ya shamba ukakuja ukaipata Nairobi.
Nikakuja hapa Nairobi nitafute pesa at least hata nitengeneze kwa mwili yangu ndo hata watu wanaweza kunirecognize ati ndio huyo Emily anapita. Na tena anapewa jembe hapa Nairobi, hata unaweza kuitikia. Eh?
Hiyo ni maajabu. Sasa hayo ndio alikuwa anakudhulumu sana, hiyo sana ndio alikuwa anakuambia hiyo.
Alikuwa ananidhulumu, nafanya kazi mingi kwa nyumba, tena naenda kwa shamba anataka nilime. Hapa Nairobi kwani mtu analima nini sasa?
Hiyo ni kali, hiyo ni kali, hiyo ni kali kweli, hiyo ni noma. Hiyo ni noma.
Alafu tena niliona sasa nitoke tu kwake juu ukitaka kukula anakwambia hata kuna wengine wanakulanga tu wafikiriangi ati nafaa mtu afanye kazi. Umefanya kazi unakula saa 6 ya usiku. Ukikaa chini anaanza nilimwambia madam, hii chakula yako ikuleta hapa, nilikuja kutafuta pesa na nikatoka nikamuacha.
So pia chakula ilikuwa shida kukula.
Chakula ilikuwa shida.
Unafanya kazi mingi, chakula ni shida.
Ukianza kukula na kuimbia, kuna wengine wanakula, wanaweza kula hata sinia moja. Eh? Nikasema hii nayo siwezani nayo hii sasa. Chakula ni mafi, hata unaikula unaipeleka kwa choo, saa mtu anakuongelelea na unamfanyia kazi. Kwani anataka ufanye kazi na uko njaa?
Ni ukweli.
Nikasema hii haiwezekani. Nikasema acha nitembeze mguu.
So ukatembeza ukaenda.
Nimwachie hiyo nyumba yake, lakini watoto walikuwa wananipenda.
Watoto walikuwa wanakupenda.
Eh.
Lakini shida tu ilikuwa ni kudhulumiwa, kufanyiwa
Shida ni madam. Madam ndiye alikuwa shida.
Kazi ni mingi na ukuli.
Eh, na ukuli.
Hiyo ndio ilikuwa shida sana.
Ukianza kukula hata chakula saa zingine anafungia kwa fridge.
Eh.
Eh, anafungia chakula kwa fridge saa zingine. Kuna siku alinidanganya ati ameenda safari. Nikapika ugali kubwa. Vile nilipika ugali kubwa, nikapika chai. Dakika kidogo nasikia tu ting ting ting. Kwenda kufungua. Direct aliingia tu kwa kitchen na akachukua hizo chakula na akamwaga akaingiza ndani ya sink. Na nikakuwa njaa. Ananiuliza, kwani wewe auntie, hii chakula inakulwa na watu wangapi?
Sasa
Mko na wageni? Nikasema mam, si tuko wageni. Juu nimekaa njaa, nafungia chakula kwa fridge. Hata chakula yenye nimenunua na pesa yangu nipike, anachukua anamwaga huko kwa dustbin.
Kwani unachukua chakula yako yenye umenunua wewe mwenyewe?
Eh, anamwaga.
anamwaga kwa dustbin. Ni wewe ndio umenunua?
Eh, nilikuwa nimenunua juu anaweka kila kitu kwa fridge.
Oh.
Na nafungia na kifuli. Sasa mimi nitafanya kazi na niko njaa?
Ni hiyo ukweli huwezi. Lazima ukule ndio ufanye kazi.
Watu tu wakuwe wameokoka. Watu tu wakuwe watu wa Mungu, waache kudhulumu wafanyakazi. Eh, pia sisi tu ni wanadamu tu. Ati unaambia mtu ati ungesoma kama unataka kukula kwa Hilton Hotel ungesoma. Sasa we unajua masomo yangu imefikia wapi? Usione mtu kama anakuja kufanyia kazi, unaona kama hakusoma.
Ni ukweli.
Eh.
Hiyo ni ukweli sana. So unaweza mwambia hiyo boss mwenye alikudhulumu hiyo, mwenye alikudhulumu hiyo?
Ah, mi tu na nilishamwachia, hata namwombea tu maisha mazuri, aendelee tu hivyo, lakini ajue tu nilifika form 4 lakini college ndo sikuenda. Eh.
Lakini uko sawa, uko na hiyo akili yako.
Niko na akili. Asiniambia ati hauna akili, hauna akili, ati Milly, ati 7,000 nakulipanga. Ati sasa 7,000 ukilipa mtu hata hizi kwa nyumba hata kunguni tajua unalipa mfanyakazi 7,000. Surely, surely, surely jameni. Watu wa kwetu watu wa Mungu.
So ulichukua ukasema ukachukua hatua ya kwamba ukatoka.
Nilitoka
ukaingia ukapata mwingine.
Nikapata mwingine.
Huyu boss mwenye uko naye sasa ni mzuri.
Ni mzuri sana, hata ni mtu wa Mungu ameokoka. Watu wa kwetu wanakuwa watu wa Mungu.
Anakufanyia mazuri.
Ufanyia tu mtu tu, ni sister yako akikuja kufanyia kazi mtunze tu vizuri.
Sasa huyu mwenye uko naye saa hii, yeye ni mbaya ama ni mzuri?
Ni mzuri.
Anakufanyia kila kitu.
Ana hata amechukua kama mtoto wake akienda supermarket, supermarket, akinunua hata mafuta yake pia mimi ananunulia. Akinunua nguo ananiambia, "Milly, chukua hii uvae." Si ati mtu anakudhulumu.
Huyu ni mtu mzuri ambaye amekuchukua kama sister yake.
Ako na Mungu ndani yake.
Na labda tu nikuulize, ni wewe ndio uliangukia ama unajua kuna watu wanalia huku nje walipatana boss pia mbaya, katili. So wewe ulitumia mbinu zipi ndio yani akakupenda hivyo?
Niliona ni kama mama yangu. Saa kenye mi nafanya sibishani na boss wangu.
Oh, bishana naye.
Usiwahi kubishana na boss wako. Kama unaona amekuchokesha na tabia zake, toka tu kwa nyumba yake mapema.
Na uende.
Kuna wengine hata anaweza kudhani unataka bwana yake na hata bwana yake ndo hutaki. Anafikiria hivyo sana, anaanza kukutesa. So ukishaona hivyo unatoka. Na nilipata boss mzuri, hata ni mama mkubwa mwenye anaenda kwa kanisa na anaheshimu Mungu.
Anaheshimu Mungu, si ndio? So unasema ya kwamba boss wako ni yule mzuri ambaye mnaheshimiana, Mcha Mungu, hata leo ameenda kanisa.
Mzuri sana.
Anakuombea pia wewe.
Naye kwa kanisa.
Kwa mnafuata mkienda kanisani?
Tunaendanga na yeye.
Huyo ndio boss wa kwanza kusikia anaenda na mfanyikazi kwa kanisa. By the way, mshikilie neno, mshikilie neno. Unaweza mwambia aje akiwa pale ndio kama anakusikia pale unaweza mwambia nini? Tazama pale kamera mwambie.
Kitambo ama wa Namwambia Mungu ambariki tu kabisa.
Huyu mwenye mko naye saa hizi.
Aendelee kuwa na hiyo roho, asigeushe hiyo roho yake.
Unasema ya kwamba aendelee kuwa na wewe na azidi kutenda mema.
Azidi kutenda mema.
Wanasema mema hulipa kwa wema na maovu hulipa kwa uovu. So kama uko pale, wanasema ukitendea mtu mema, bila shaka mema yatakuandama, lakini ukitendea mwenzako maovu, bila shaka maovu yatafanya nini? Yatajilipa maovu kwa uovu. Ndio maana leo tuko hapa ndani ya World Boss, tumekuwa na Millicent, pia amepitia mambo magumu mazee, amepitia makubwa kutoka penye ametoka mpaka sasa penye ako sasa ni makubwa ambayo amepitia, ni long way to go. Remember, it's a long way to go. Remember, once what goes round comes back on your way. Manze, this is a World Boss Show. Remember, ni show ambayo itakwenda kuletea wa bosses wote ambao ni katili, ambao watakuwa wanajiunga nasi hapa ndani ya show. We consider subscribing, sharing, liking and commenting as you wait for the next turn. Remember, we have been with a beautiful lady here called Millicent. Millicent kutoka Siaya, yani Nyanza Province. Na leo ni show ambayo imekuwa lit. Bye bye, tuonane wakati mwingine.
Thank you guys.